Nikutane na ninyi wazee maalumu wa kundi la TASAF. Kama ilivyotangulia kuzungumzwa hapa, mimi ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni mwana Masasi mwenzenu, naitwa Julius Mseleche Kaondo. Ni mwenyeji wa Masasi hii, mzaliwa wa Mchauru, kwa sasa hivi naishi Lukuledi na hapa mjini. Nimefurahi sana kukutana na ninyi wazee wangu. Lakini awali ya yote nimshukuru sana huyu mama. Katika historia ya halmashauri ya mji wa Masasi yamewahi kufanyika haya? Hayajawahi kufanyika. Kwa hiyo kwa niaba yenu mimi namshukuru sana huyu mkurugenzi kwa moyo wake wa huruma na moyo wake wa upendo kuweza kuliita kundi hili maalumu ambalo lina uhitaji kukutana nalo. Hii ni heshima kubwa aliyotupatia sisi wazazi kukutana naye. Gharama iliyotumika kuwaleta hapa ni kubwa, na ukisikia halmashauri ni eneo ambalo lina majukumu mengi. Yaani majukumu ni mengi kuliko uwezo wa kipesa. Leo unaangalia sasa hapa nifanye lipi, niache lipi, kwa sababu mambo ni mengi sana. Lakini yeye akasema hapana, mimi nafumba macho kote, nataka kukutana na wazee wangu. Sasa hilo sio jambo dogo, na kwa kweli sisi hatuna cha kumlipa huyu mama. Cha kumlipa yeye ni kumwombea kwa Mungu wetu ampe nguvu, ampe afya ili aendelee kutuhudumia. Masasi oye! Mkurugenzi oye! Tuko kwenye kikao cha TASAF hapa, na walengo wa TASAF wala sio ninyi tu, ni wengi, lakini mmechukuliwa wachache kuwawakilisha wengine. Sasa kwa nini TASAF imeshazungumzwa? Lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuliangalia kundi la watu ambao wana changamoto la kiuwezo katika maeneo yetu na kuwapa usaidizi ili waweze kujinyanyua wenyewe. Sasa nataka kuzungumza hapa uzoefu wangu juu ya Masasi kwa sababu mimi nimekuwa Masasi mwenzenu na naomba mnivumilie. Mpango wa TASAF ulipokuja una changamoto nyingi, na lengo la serikali sio kuwasaidia ninyi ili muendelee kuwa maskini daima. Hiki kinachopatikana mkapewa kisaidie kupunguza kasi ya umaskini ili muweze kujisimamia kwa kipato. Sasa kinachotokea hata hapa tulipo hapa, wengi hapa mmekuja mkisema mimi nimekuja kumwakilisha mama, mimi nimekuja kumwakilisha baba mdogo, yeye mwenyewe ameshindwa. Kwa lengo la kikao cha mkurugenzi huu mlitakiwa hata kuwabeba waje wenyewe. Lengo lake ni kukutana nao wenyewe, azungumze nao, kama kuna kula ale nao wao, kwa sababu ndio walengwa. Si mnanielewa? Sasa kama umekuja kumwakilisha mtu, naomba unisikilize vizuri. Kama kuna kitu kitatolewa kuliwa, kula. Lakini kama kuna kitu unapewa upeleke, peleka kwa uaminifu, kwa mwenyewe, kisiishie njiani, kwa sababu wewe sio mlengwa. Si tumeelewana jamani? Wapelekeeni wenyewe, wao ndio walengwa wa jambo hili. Wamepata heshima tu, na inawezekana alitaka kuja wakamwambia kaa kwanza, uzee wote uende wapi? Sio hivyo. Umaskini, Mungu hakutuumba tuwe maskini. Hizi ni changamoto tu zinazotokea, zingine zinatokea kutokana na harakati mbalimbali za kimaisha.
Zingine zinatokea kutokana na kuchoka mwili kutokana na majukumu mbalimbali. Mimi nataka niwape mfano mmoja hapa. Kuna mzee wangu pale nimemuona, hebu simama wewe hapo uliyevaa koti nyeusi. Jamani, si tunamfahamu huyu? Huyu mzee alikuwa mwenye nguvu na mbeba mizigo hapa Masasi kuanzia stendi mpaka maeneo mengine. Leo tuko naye hapa. Ariyo yoroko.